Yako alifanya hivi na hivi, unaona babu yako alifanya hivi na hivi, ndiposa unateseka. Sasa wewe umezunguka hivyo, ukienda unaambiwa umerogwa, ukienda unaambiwa umefungwa na nabii, ukienda unaambiwa mama yako alikuwa mchawi, mama yako alienda kwa mganga, ukienda unaambiwa mama yako kuna pesa yenyewe alichukua, vitu kwa tu takataka. Lakini kuna mahali hiyo msingi unatoka. Kuna dhambi ambayo ilifanywa na hiyo dhambi imekutesa, inakuhangaisha, umebebeshwa mizigo, hata huna dhambi, hata huna makosa ulifanya, lakini kwa sababu ni lazima kuna mtu angebebeshwa hicho kifungo, ndipo umebeba. Sasa nikwambia leo, ukishabebeshwa kifungo, hainanga ati Mungu kwa understand, ati na understand naenda kwa kanisa. It's about kujitoa kwa hicho kifungo. Utateseka, utahangaika na Mungu abaki kuwa. Ukishajua uone nimetafuta njia zote za kujitoa hiki kifungo, jua ya kwamba ni mzigo ambao ulibebeshwa, dhambi ilifanywa. Hata kama baba yako hakuitwa Jeroboamu Nebati, aliitwa Kanyi, mwingine aliitwa Kilonzo, mwingine aliitwa Onyango, mwingine aliitwa nani? Mzirani, si ni kweli? Mwingine aliitwa nani? Ofweneke. Bwana asifiwe. Kuna deni unalipishwa. Jehoazi, maandiko inasema ya kwamba akatumikishwa dhambi, na alipoanza kutumikishwa dhambi, my people, akawa kwa ufalme, lakini huyu mtu amekalia tu, lakini hana kazi yote. 17 years ya ufalme. Bwana asifiwe. Saa zingine jisikize. You people acheni kuignore vitu zingine. Saa zingine nenda uketi peke yako. Angalia, nimeombea hii kitu mara ngapi? Nimezunguka aje kuombea hii. Sasa angalia, ukishajua ni time ya kupigana na hicho, ujua kwamba hii ni kujitenganisha. The day nilijua ya kwamba huyu Wairiuko niliitwa alioga watu akafa. Alioga watu pesa yao ikaisha. Alioga watu sijui ikaisha. Nilianza kupigana hizo vita. Nikasema mimi kwa maisha ndiko kuivyo nini? Hamtanibebesha hiyo shetani mimi. Au ulioga sitabebeshwa. And the day nilianza hiyo vita, ndio nilianza kuona nuru. Nikaanza kuona nuru. Nikaanza kuona nuru. Huyu yuko alikuwa mganga. Sasa huyu mganga alikuwa mganga. Na hao watu wanatafuta mtu wa kubeba hiyo ufalme aendeleze. Sasa wewe umekaa tu hivi. Hata upigwe namna gani baba yako hawezi kuokoa. Hata upigwe namna gani ndugu yako hawezi kuokoa. Hata mama yako hawezi kuokoa. Mpaka you make a step. Bwana asifiwe. Saa zingine jisikize. Angalia vile maisha yako inaenda. Ujue kama ni dhambi ilitendwa. Ujue kama kuna kitu unaendeleza kilifanywa kwenu, umekuwa ukiendeleza bila kujua. Unaweza kuwa kuna kitu unaendeleza bila kujua. Bwana asifiwe. Hiyo majina unasikia mtu akiitwa Wachoi, alikuwa mlevi Wachoi, ni mtu wa kunywa pombe. Mwingine anaitwa Nzelani. Nzelani ni mtu amezaliwa kwa njia, amezaliwa kwa njia. Unaitwa Onyango. Onyango ni kusema nini? Asubuhi. Eh? Kimanyanga. Onyango ni kusema nini? Nani anaweza kusaidia? Eh? Unaitwa nani? Ndio.
Swanya.
Umesikia? Unaitwa Joe?
Swanya.
Anaitwa Swanya. Sasa hiyo hata kuwe kwa barabara mwite Swanya. Sio unaona ni kama hujui nini unasema. Hajauliza jina inamaanisha nini. Bwana asifiwe. Anaitwa Catherine.
Caroline Mchele. Mugeni.
Sasa usikia Mungu ulize anaitwa sasa nataka muone. Muone reality. Anaitwa Caroline Mcheni. Ulienda kwenyu lini? Sio Mcheni ni mgeni kwao. Ulienda kwenyu lini?
Imepita miaka 4.
Miaka ngapi?
Nne.
Unasikia imepita miaka ngapi? Imepita miaka ngapi? Hii haya mambo unaweza puuza, but I want to tell you it's all about reality. Anaitwa mgeni kwao, atakaa kama mgeni.
Mpaka hiyo wakati atajijua aseme mimi si mgeni. Sasa ukichunguza, ulizaliwa kwenyu bila wazazi kutaka, hawakuwa wamepanga kupata mtoto mwingine, walikuwa wamemaliza kuzaa, wakakuita mgeni kwa sababu ulibisha bila kukualika. Enda uchunguze. Sasa ulibadilika hiyo, nimekupatia prophecy mimi, enda uchunguze usikie ni kweli. Sasa hiyo mgeni walikuita, mpaka sasa hiyo mgeni inafanya kazi kwako, wanakuita mgeni. Bwana asifiwe. Praise be to God. Amen.
Irene. Ndugu.
Ndugu ni jambo. Ndio. Hawezi shida. Ndugu ni jambo.
Si.
Thank you. Si ati sikuwa najua. Bwana asifiwe. Huyu anaitwa Nduko. Nduko unajua ni nini? Ni usiku. Bwana asifiwe. Unaonaga hiyo usiku kwa maisha yako? Ongea ukweli.
Mm.
Kadri unacheka, unaonaga? Kadri na iko? Hiyo nduko haiko kwake. Thank you. Unaitwa nani?
Mbili. Imefichwa.
Thank you. Sikizeni.
Kitu imefichwa.
Anaitwa Mbithe kitu. Ni nini itafanya bwana yake amchukie? Nini itazuilia huyu akose rejection? Apate rejection. Ni nini hiyo? Kwa sababu huyu mtu ni mbithe. Mbithe inamaanisha kufichwa. Si ni kweli? Kwa nini huyo mtu asifichwe? Akienda kazi utapata anafutwa tu. Akienda mahali wakikaakaa atapokelewa. Kidogo kidogo unaona anainukiwa. Iko. Bure tu. Hata unaweza tembea na mtu aseme unataka bwana yake. Hiyo ni jina, ni kitu umebandikwa vile. Hiyo najua huwezi sema. Lakini mimi nasemaga zote si kama nyinyi msema.
Kukaa sana.
Sikizeni hapa tafadhali my people. Unaitwa nani?
Linda.
Anaitwa Dinda. Bwana asifiwe. Kadri simama tafadhali. Kadri simama, kadri simama. Anaitwa Dinda. Dinda inamaanisha kukaa sana. Bwana asifiwe. Hajakaa sana? Hajakaa sana? Ha? Hajakaa sana? Hiyo roho ikufe katika jina la Yesu. Na kutenganisha na hiyo jina in Jesus name. Na ukaona Mungu. In the name of Jesus. Anaitwa Julia Angoro. Si ndio? Angoro inamaanisha nini? Hata hajui. Labda sasa hiyo Angoro. Mimi naangalia watu ambao wako affected. How are you, my brother? Ndio. Nione. Yeah. Bwana asifiwe. Mama, acha kuangalia habari yako. Naitwa nani?
Ana
Waboi, kitu ya kwanza. Wanalia sana. Kulia. Very emotional. Kitu ya pili, wako na shida ya ndoa. Vile shida. Ni
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Ni ukweli. Bwana asifiwe. That's the truth. Nyambura. Hii jina Nyambura hii, uliza wote hata wako kwa ndoa usikie zile shida wako nazo. Hii Nyambura. Nyambura ni jina imetoka kwa ukoo ambao ulikuwa unaganga sana kwa Kikuyu. Wanaitwa Wambura. Kazi yao ilikuwa kuangalia hivyo anaoga. So hiyo wanakataka. Ili family ambayo iko na madhabahu ya witchcraft. Hiyo familia ndoa hazikuangi. Ili family iko na shida ya hiyo. Hatunasikia kwenye kulikuwa na witchcraft. Haiwezi. Kila wakati inakaanga ikiporomoka. Nisikuulize.